Modern market projects continues to reshape communities across the country, breathing new life into local economies in Murang'a County. Residents of Kandara constituency, one of the areas where construction works are ongoing, have praised the project, saying that besides creating jobs for many, the new infrastructure will also transform their area economically. Robert Gakure now tells us more.
In several regions, construction works of affordable housing are underway, creating employment opportunities and stimulating business activity.
Imetupatia riziki ya kila siku. Hakuna mtu ambaye anakuja hapa anakosa pesa yake ya kula.
In Murang'a's Makenji area, 220 affordable housing units are nearly complete, marking a major step in addressing the housing crisis and promoting community development.
Pale Makenji tuko na project ya affordable housing iko 73% complete na imeajiri vijana wa hapa. Vile vile pale Makenji tuko na soko na inaendelea, inaendelea, haiendelei. Ukienda pale pande ya Ng'araria kuna soko inaendelea ya watu wa hapa Kandara.
The residents have noted that the projects have not only beautified the area, but also opened up new income opportunities for the locals.
Imeweza kuleta hali ingine, hata wenye wanakaa huku wanaona kuna kuendelea. So kwa hii kazi ambayo inafanywa na serikali inaleta matumaini kwa society. Kwa hivyo affordable housing ni mzuri sana. Wakaaji wa hapa wako na matumaini juu ya sasa kazi yao watakuwa wanafanya vizuri. Pengine hawakuwa na pahali pazuri ama hawakuwa wameweza kujenga pahali pazuri pa kufanyia biashara, lakini sasa watakuwa na pahali pazuri pa kufanyia biashara na hiyo biashara itaweza kujiuza vizuri. Kwa hivyo itakuwa na pia kwa economy itaweza kuleta mabadiliko mazuri.
Traders who have operated in the area for over 2 decades says the ongoing modern market that is at 73% complete will be a big relief for them.
Biashara itainuka, tunaona hivyo, tuko na matarajio. Hata hii kijiji yetu hii ya Makenji imeendelea kuinuka, hata watu ni wengi, kuna fruit ya watu kutoka mbalimbali.
The project aims at improving infrastructure, creating jobs and revitalizing economy. Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Thank you very much, Robert. And away from